Asante sana. Mi ni Songa Songa Kennedy. Nimesikia watu wakiongea about Paul Njoroge. Watu wanaongea sana, watu wanapiga Gachagua, watu wa Central. Mimi nataka kumwambia watu wa Central, though mimi sitoki Central, but hao watu kama wanapigana hata mimi sisikii vizuri sana. Juu ni Wakenya, hao ni Wakenya wenzetu. Nataka kumwambia Kimani Ichung'wah na hao wale wote, Kindiki tulia, na Kimani Ichung'wah pia, we tulia, we ni kijana mdogo. Wacha Ruto acha kupeleka mbio juu ya siasa. Ujui we kesho utakuwa mahali Gachagua wako, na we pia utatamani ukuwe na raia. Wacha kufanyia Gachagua madharau hivi, unafanyia Gachagua vibaya sana. Gachagua yeye alipelekwa pale na raia moso watu wa Central, na mimi najua tu hivi, ukiona Raila Amolo Odinga ameingia mahali, result itakuja hapo ni negative, iwezi kuwa positive. Na better to say the truth, Gachagua anaumia saa hii juu ya wengine. Gachagua saa hii hata nyumbani watu hawezi mrecognize, lakini nataka kumwambia Gachagua hivi, usijali, mwanaume ni mwanaume, simama na watu wako. Wengine wanasema ati Gachagua ni mlima. Gachagua anajua the reason why anasema watu wa mlima. Kwani kuna Jaluo alimpigia Gachagua kura? Hakuna. Kuna Mluya alimpigia kura? Rarely. Eh? Wakamba walimpigia kura? Rarely. Watu wa Central walisimama na Gachagua. Lakini Gachagua, we kuna mahali moja ulisahau. Wewe ulichukua mahindi yako ukaweka kwa Ruto sana. Uliweka Ruto ni kama mtu oelewi, na uchukue rafiki yako uweke alale kwa nyumba yako, we unafanyi kazi usiku. Eh? Huyu rafiki yako ataanza kuharibu jina yako, atamwambia bibi yako vitu ulikuwa unafanya na yeye kitambo. Eh? Na at long last huyu atakunyang'anya bibi, ataenda na bibi yako. Hiyo ndiye kitu Ruto amekufanyia. Ulichukua Ruto ukatrust. Ruto akaanza kuchukua watoto wadogo akina Kimani Ichung'wah. Hii ni mkono ya Ruto. Ruto anakupiga indirect through Kimani Ichung'wah, through our MPs. How comes Gachagua anaweza kuwa na mkutano ya Mount Kenya na anapata ma MPs tatu? Surely. Surely. Hiyo ni kitu na make sense. Mtu vice president, running mate ya Ruto, Kenya mzima, second command, anapata MPs ngapi? Tatu.
Hawa.
Hata mimi mwenyewe hiyo kitu ili disappoint mbaya sana. Watu wa Mount Kenya, ma MPs, wacha mambo ya kuweka pesa mbele. Gachagua ni mtoto yenu. Hata kama ni mbaya, unajua mahali unaweka mtoto. Mtoto yako ni mtoto yako. Hata kama amechukua pesa yako, unamchapa, lakini kesho bado unampea tu chakula. Leo hii hakuna mtu anataka kusikia maneno ya Gachagua huko. Gachagua anakufa na watu wake. Anasema watu wa mlima. Hata sisi tunatamani tupate hata leadership kama Gachagua. Tupate hata mtu anaweza kuwa Jaluo, anaweza kumbuka kweli hao Wajaka walinipigia kura. Tusimame na yeye. Lakini unapata kama watu wa Central, surely huyu Gachagua ni mtu yenu bwana. Enda usome Prodigal Son. Prodigal Son alimwambia baba yake anataka mali, akapewa. Akaenda akakula. Akakumbuka vile baba yake alikuwa na mali, akarudi. Baba yake kitu tuna learn kwa ile Prodigal Son, the loss of Prodigal Son ni forgiveness. Why can't watu wa Central forgive Gachagua? Gachagua alifanya dhambi gani mbaya? Watu wa Central hawezi ona. Though Gachagua ni bado nasema. Saa hii wengine wanaona Ruto ni poa. Watu wa Luoland wanasema wako kwa serikali. Mimi nashangaa sana. Umeshaona mwanaume anapenda msichana, anaweza toa kila kitu apate huyu mwili ya huyu msichana, lakini ile siku atasikia msichana ako na mimba ataruka mbaya sana. Ona Ruto vile ameruka watu wa Central, anaingia Nyanza. Watu wa Nyanza wanaona huyu ni kijana, huyu ni kijana bado ako sawa, huyu kijana anaweza maintain ndoa. A maintain ndoa gani? Na ndoa yao na watu wa Central walivunja juzi juzi hapa. Tunaona hizi vitu na tuoni. Tumepewa macho na tuoni, masikio na tusikii. Watu wanaona watu wa Central ni mbaya. Manyumba zao ziliwekwa chini. Gachagua masaa Ruto alikuwa anaweka manyumba chini. Ulikuwa wapi ba?
Ulikuwa wapi? Masaa watu wa Central walikuwa na kuomba maji. We ulikuwa you was busy unaweka mtego ya Raila Amolo Odinga. Ulikuwa Ruto ndiye alikuwa anakuweka kwa hizi mtego zote. Ruto alikuwa anataka kukosana yeye aweke Raila Odinga ndani. Umeona kitu amekufanyia? Raila Amolo Odinga amewekwa ndani, we hauna amani.
Pole anko.
Hauna amani, totally hauna amani kijana. Mzee Gachagua hauna amani. Na ulipigania Ruto na moyo yako yote. Ulipigania chama ya UDA na moyo yako yote. Ukaamuka asubuhi ukaenda kupiga kura. Leo hii fruit yako huwezi kula. Ukilala ufikirie tu watu wa UDA wanataka kuvunja hii chama. Ni kitu ya uchungu sana. Mi nasema na nasema tu kweli. Gachagua, rudi nyumbani. Watu wa Central, forgive Gachagua. Gachagua ni wenu. Gachagua ni wenu. Gachagua ni wenu. Mi naomba kama kijana mdogo. Mi natoka Nyanza. Lakini naomba watu wa Central wekwe kitu kimoja. Ukabila kuna mahali itapeleka sisi. Imani Ichung'wah, respect Gachagua. Gachagua, hata tukiacha mambo ya politics, Gachagua ni mkubwa mbele yako. Respect Gachagua. Gachagua na anajua the reason why mtu asiguse mlima. Saa hii Ruto amekuja na another method. Ni mambo ya kuuza kitu, kuuza vitu. Ameshauza airport. Akikuja ause Mount Kenya. Akikuja ause Mount Kenya saa hii. The reason why Gachagua anasemanga wacha kugusa mlima, anajua the interest ya Ruto.
Eh hawa.
Ruto anaweza uza Mount Kenya.
Eh hawa.
Anaweza uza Mount Kenya.
Oi.
Mount Kenya, ukienda Mount Kenya kuna windward side na leeward side ama rain shadow. Nasikia hapo. Kuna side tunapata the main economic activity ni farming. Hapo ndio utapata tea. Na pande ile unapata kuna rainfall, unapata hiyo ni rain shadow ama leeward. Hiyo ni mining. Pale unapata mining iko within Mount Kenya. Ruto atakangi kuona mahali mining watu wanafanyanga mining. Nasikia hapo? Anajua mining ni pesa. Anaweza chukua hiyo kitu na hiyo mining aweke under Wahindi. Contract under Wahindi. Ause. Hiyo ndio reason why umejua watu wengi wana fail ku understand Ruto, Gachagua akisema mlima. Gachagua anajaribu kuprotect watu wa mlima. Lakini Gachagua weaknesses zake ilikuwa ngapi? Na kurekebisha kama kijana mdogo ba.
Eh hawa.
Naweza kuwa kijana mdogo lakini kuna mahali naweza kupea experience ama naweza kupea tu advice.
Good boy.
Hii mambo ya watu wa Mlima Kenya kuwekwa manyumba zao chini. Wengine Wajaluo wenzangu wanaweza sema oh. Hizo manyumba sisi ndio tunakaa ndani. Hakuna mtu mzuri kama mtu wa mlima. Mtu wa mlima amekujengea nyumba, unakaa pale. Mzee akakuja kudai rent, anasema leo baba sina. Anakuunderstand, anasema terere. Kesho nitakupea. Anakusema sasa tafuta upate kesho kutwa atachukua. Tena kuna kitu mzuri. Kikuyu ndiye mtu ya kwanza ameleta nyumba ya lipa mdogo mdogo. Kuna mtu ameshaleta nyumba ya lipa mdogo mdogo. Kikuyu peke yake. Kikuyu ndiye mtu ya kwanza dunia mzima kuleta nyumba ya lipa mdogo mdogo. Huyu anasema ni gani? Aniuliza. Kikuyu akikuja leo hii, umwambie mzee, unalipa nyumba 3000, unamwambia mzee hii niko na thao, anaachanga. Kikuyu anachanga. Achangi. Hiyo ni lipa mdogo mdogo, si lipa mdogo mdogo. Hiyo ndio the reason why. Sasa nimekubali. Na Jaluo ndiye analipa nyumba ya Kikuyu lipa mdogo mdogo. Na leo hii anadharau Kikuyu. Au. Kikuyu huwezi kosana hata kwa bei. Huwezi kosana huyu jamaa ni mzungu. Hata ukienda Gikomba upate kamera. Anasema kamera ni 800. Anajaluo, anajua Jaluo pia. Ataenda tu pale angalia. Ni Omera. Omera pia alipewa mdomo tamu ya kubageni. Kikuyu atasema tuwezi kosana customer ba. Tuwezi kosana.
Kuna ngapi?
Tuwezi, uko na ngapi ba? Unasikia kamera ni yako. Jaluo anachukua anapima. Akishapima anasema hiyo ni yako ba. Mbona unaacha mali? Hiyo ni mali yako. Jaluo atamwambia niko na 300, anasema ngeza tu kidogo. Niko na 350. Chukua na usimwambie mtu nimekuuzia 350.
Good boy, good boy.
All the way from 800 mpaka 350. Alafu anasema usimwambie mtu. Lakini ukienda kumwambia Jaluo mwenzako nilinunua kamera hapa. Nasikia hapo. Baada anakuja anasema, asante baba. Unakuja na customer mwingine. Wewe ni mtu mzuri sana. Kula sweet hapa. Unasikia vile anarudisha mkono. Akisha kula sweet hapo anasema sasa pale ukileta mtu mimi kuna kasoti nitakupea pale. Nasikia hapo. Lakini yeye nitakuuzia 400. Kweli kweli ama si kweli? Lakini Jaluo mwenzangu akuuzie duvet peke yako. Unasikia wewe unanipima.
Unanipima ba, unanipima. Hii duvet nimeshasema ni 2000. Kama una 1900, pack your things. Mimi sitaki maneno mingi. Better nirudi hii duvet kwa nyumba yangu, juu hii duvet ataniomba chakula.
Hiyo ni kweli.
Bwana, tuachane hao bwana, hao ni watu, hao Wakikuyu ni watu wazuri ba. Wambayo kabila tuachane. Though tunakosa kwa politics, lakini hao watu ni watu wazuri. Mimi naona wakileta cabbage hapa. Hapa Jakana waleta cabbage. Na cabbage ni pesa ngapi? Endo chukua hiyo cabbage, Jaluo akisachukua. Hapa Jakana wanatuhusia cabbage mbao. Pale Jaluo anatuhusia cabbage 100.
Eh, hawa.
Kwa sasa bado nasema Kikuyu ni mbaya. Watoto wamenona kwa kijiji hapa juu ya Kikuyu. Wanakula waru. Asante ba.